Umeshawahi kujikuta kwenye hali ambayo unafanya kitu huku ukiamini kabisa kwamba umezingatia kabisa namna zote zinazotakiwa kufanyika au umezingatia yale yote ulioelekezwa kufanya hicho kitu, lakini haujui hata kwa nini, haupati hata jibu. Kwa nini unafeli? Kwa nini unashindwa? Yaani kwa nini haupati matokeo ambayo wewe ulikuwa unatarajia? Yaani kwamba kwa nini vitu havitokei? Umeshawahi kupata hali kama hiyo? Leo hii nataka niongelee jambo moja ambalo linahusiana sana na kukata tamaa au pale ambapo hujisikii kuendelea na jambo fulani kwa sababu labda kuna kitu kimetokea na unahisi kabisa kwamba labda hili sio jambo langu. Yaani umekuwa ukijaribu kufanya jambo fulani lakini unaona tu unashangaa tu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani maisha yani yalivyo. Unaweza kuwa umefundishwa kitu, umequalify kabisa vizuri kabisa, unajua kabisa all the tips and tricks, yani you know everything like the back of your hand, unajua kila kitu nje ndani ndani nje, sawa. Lakini once you hit the ground, yani ukikita tu kwenye field sasa kwamba ukaanza kufanya, changamoto zitaanza tu kuja, kuna vitu vitaanza kujitokeza. Inaweza kuwa hata biashara, umesomea, umejifunza vizuri, umefuatilia, umefundishwa na maguru kabisa wenyewe ambao yani they are into it, lakini once you start applying those tricks, those whatever that they taught you, vitu vyovyote ambavyo wamekufundisha, ukianza sasa ni kuvifanyia tu kazi, yani unagundua kwamba kuna magumu yanaanza kujitokeza, kuna ugumu unaanza kujitokeza hapa na pale. Wakati mwingine jambo kama hili huwa ni muhimu sana kwenye maisha. Kwa nini? Kwa sababu mimi naamini kwamba ugumu huwa unakuja ili kukufanya uwe na ujuzi zaidi, ili kukufanya uweze kukomaa, uweze kuwa hata mwalimu mzuri zaidi pia, kwa sababu experience is the best teacher. Sasa swali moja tu la kujiuliza endapo hali hii ikikupata ni kwamba hebu jiulize kwamba je, njia hii ninayotumia au kitu hiki ambacho ninafanya, je, njia hii inafanya kazi? Yaani kwamba labda is this formula working? Is this working? Hii ndio swali la kujiuliza kwamba je, njia hii inafanya kazi? Sasa na hapa mara nyingi watu tunajua kwamba ninachokifanya ni kitu sahihi au ninachokifanya ni kitu sahihi. Kuna namna unaweza kujua sasa, japo nimekomaa lakini sidhani kama hii ni kitu sahihi. Na hata ukiulizwa unaambiwa no, hicho sio kitu sahihi. Lakini hata kile kingine ukiulizwa utaambiwa yes, hiyo ndio kitu sahihi, labda umekosea sehemu, labda fanya tena. Kwa hiyo issue ni kwamba ukigundua kwamba hicho kitu unachofanya, yani jibu la swali hilo likiwa ndio, unachofanya ni kitu sahihi, basi hebu jilazimishe kufanya. Na hapa ni kwamba haijalishi unajisikiaje, kuna ule muda hata ujisikii tena kufanya, wewe fanya tu, kwa sababu ukiamini kwamba kile ni kitu sahihi, basi kwa kuendelea kufanya lazima kitakuwa na matokeo. Matokeo lazima yatakuwepo, hata kama huoni matokeo kwa sasa hivi. Kuna baadhi ya vitu unapoanza kufanya huoni matokeo, lakini ukiendelea mbele kidogo na baada ya muda ukavumilia kidogo, then unaanza kuona matokeo. Sasa kama ukiwa unajisikia kabisa kwamba unataka kukata tamaa, labda nikuongezee mambo mengine kama matatu manne hivi ambayo yanaweza kukusaidia kukufanya usikate tamaa. La kwanza, hebu tafuta msaada. Wakati ukiwa umeshapiga moyo konde kwamba naendelea kufanya hiki kitu, tafuta msaada. Msaada maana yake nini? Kwamba kuna watu ambao unawajua tayari ni wazuri kwenye hiyo area au ni wazuri katika jambo hilo, au ndio wale waliojaribu kukuelekeza mwanzo, au unaweza kuwatafuta wengine ambao unajua tayari walishawahi kupitia kitu kama hicho na wakafanikiwa. Jaribu kuwafuata watu kama wale, waulize, hapa ndipo unatafuta msaada eneo sahihi kwa watu sahihi. Kwa hiyo ni kujaribu kutafuta msaada kwa watu ambao unaamini kwamba wanaweza kukusaidia, kwa watu ambao unaamini kwamba wanaweza wakakutoa kwenye eneo au tatizo au kwenye sehemu ambayo umekwama. Mara zote wapo watu hawa. Huu ni muda ambao ukiwa unaamua kwamba umeamua kwamba kupiga moyo konde na kuamua kuendelea mbele. Kitu kingine ni kuchukulia kwamba hicho ulichokwama au hapo ulipokwama, kwamba lichukulie kama ni somo kwenye maisha yako. Yaani chukulia kwamba maisha ni shule na masomo yapo kila siku. Kwa hiyo hebu chukulia kwamba hili ni somo. Yaani badala ya kukata tamaa na kusema kwamba hili jambo basi. No, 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 don't go there. Chukulia kwamba hili ni somo. Kwa hiyo pay close attention kwamba hili ni somo, nahitaji kufuatilia, nahitaji kuangalia vizuri, nahitaji kujifunza ili nitakaporudia mara ya pili, kama itahitaji kurudia mara ya pili, nijue kabisa kwamba wapi nilikosea. Kwa hiyo ukiangalia vizuri zaidi unaweza kugundua kwamba wapi umekosea. Na kama utafuata jambo la kwanza la msaada, ukimuuliza mtu ambaye ni expert kwenye hiyo area, anaweza kukwambia moja kwa moja kwamba okay, nafikiri ulikosea sehemu fulani, hebu nielezee ulianzaje. So ukichukulia kama ni somo kwenye lako kwenye maisha, then unaweza kujikuta una correct na unaenda vizuri, sawa. Kwa hiyo kitu kingine cha tatu ni kwamba hebu fikiria positive, yani usifikirie negative, usiwe a negative thinker, usifikirie hasi kila wakati kwamba Kitu kikiteleza tu kidogo, labda mimi sistahili kufanya kitu kama hiki, labda kuna watu wanaotakiwa kufanya kitu kama hiki. No, think positive kwamba wakati mwingine unahitaji tu kupersevere kidogo, yani kuwa mvumilivu kidogo. Na hiyo kuwa mvumilivu ni pointi ya mwisho kwamba jitahidi kujenga mambo haya manne, kwamba tafuta msaada, chukulia kama jambo hilo ni mtihani tu kwako ambao unatakiwa kujifunza, ni kama somo. Lakini kingine, think positive, halafu persevere, yani jifunze kupersevere, jifunze kuwa mvumilivu kwenye chochote ambacho kinatokea, kwa sababu Waswahili wanasemaje kuhusu mvumilivu? Hula mbivu. Sawa. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Kwa kile ambacho umejifunza kwenye somo hili fupi la aina yake, tafadhali niandikie hapo chini kwenye comment section, na ikiwa una swali lolote, unahitaji kununua vitabu, unahitaji kufanya nini, pia namba na maelekezo yote yapo kwenye description. Till next time, bye bye.